Kwa hiyo mimi niseme tunakukaribisha sana Njombe, lakini tuko tayari kupokea ushauri na yale ambayo utayaona yanaweza kutusaidia kuongeza ili hatimaye maandalizi yetu yaweze kwenda vizuri.
Hivi sasa tumetoa taarifa kuwa macho na swala zima la mvua ambazo zinazidi kiwango. Kwa hiyo ningeomba kutumia nafasi hii kurudia kusisitiza kwamba kipindi hiki cha masika tunatarajia mvua ambazo zitazidi wastani, na mvua hizi zitakazokuwa zinazidi wastani, baadhi ya maeneo zitakuwa na changamoto. Kwa mfano, udongo unapozidi ule unyevunyevu, inawezekana ardhi kuporomoka. Lazima tuwe macho. Kwa hiyo kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe, nitumie nafasi hii kuendelea kuhamasisha, kusisitiza na kuelekeza kwamba kamati za udhibiti wa maafa kuanzia ngazi za mikoa, wilaya, kata zikutane ili kuona namna gani tunadhibiti, tunaelekeza wananchi wetu kuepukana na swala zima la hizi mvua zinazotarajiwa za kuzidi kiwango. Baadhi ya maeneo tumeshuhudia barabara mvua zimezidi, labda madaraja yameondoka, barabara zimeondoka. Kwa hiyo tuone ni namna gani. Na katika msafara wetu huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu tumeambatana na mtaalamu wa hali ya hewa, ambapo wenzetu wa hali ya hewa wanazidi kutukumbusha na kusisitiza kutoka TMA kwamba wakati tunajenga miundombinu na tunaye meneja wa TANROADS na barabara na madaraja, ni muhimu sana wale wanaotuletea taarifa za kubid tenda za barabara na madaraja waambatanishe taarifa za masuala ya hali ya hewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utatambua kwamba serikali tumekuwa tukitoa pesa nyingi kwenye majimbo yetu kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Hivi karibuni nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo ametoa pesa nyingi sana kwenye miundombinu mbalimbali, iwe ni elimu, iwe ni afya, lakini hata miundombinu ya barabara. Kila jimbo walipokea milioni 500, lakini pia zikaongezeka bilioni 1.5. Sasa pesa hizi zinapokuwa zinakwenda katika wilaya zetu na majimbo yetu, tusipokuwa macho na hali ya hewa na mabadiliko ya tabia ya nchi, ni rahisi sana hali ya hewa hizi kuleta changamoto za miundombinu yetu. Kwa hiyo tunaomba sana wanapokwenda kujenga barabara, madaraja, kuwe na taarifa, kwa sababu pahali fulani wanajenga daraja au barabara, kumbe ni mkondo wa maji ambayo yanatoka maeneo mengine na yale maji yanapita katika eneo lile, na vile mvua ikinyesha zaidi ya wastani, basi madaraja yanaondoka. Kwa hiyo unakuta pesa yote ambayo serikali yetu ambayo ina dhamira ya dhati kabisa ya kuleta maendeleo inayoongozwa na mpendwa wetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapopeleka zile pesa zinapata changamoto labda ya mvua hizi ambazo zinazidi wastani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe macho, tuwe waangalifu. Nashukuru sana watu wa TANROADS wako hapa, kwa sababu unapompa tu mkandarasi anasema nitajenga daraja kwa nondo milimita 24, milimita 30, lakini bila taarifa za hali ya hewa bado changamoto hii ya mvua zinazozidi wastani kuchukua miundombinu yetu ya barabara na madaraja inaweza ikaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuone ni namna gani tunapunguza hizi changamoto kadiri tunavyoendelea. Kwa hiyo wanapobid tenda, tutauliza taarifa ya wataalamu wa hali ya hewa yenye nembo na muhuri wa serikali. Kwa hiyo niliona nianze na eneo hilo.